Asante sana Mheshimiwa Joseph Haule na Mheshimiwa Ali Kessy, mtamalizia maswali ya nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nami niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikisimama mara kwa mara nikimuomba waziri atujibu ni lini wataleta pesa na kujenga barabara ya kilomita 142 kutoka Dumila Kilosa mpaka Mikumi, ambayo kwa sasa imejengwa kuanzia Dumila mpaka Ludewa na bado kilomita 21 Ludewa Kilosa. Na kila siku nimekuwa nikijibiwa kwamba tuko kwenye upembuzi yakinifu, usanifu wa kina na vitu kama hivyo. Je, wananchi wa Kilosa wanataka kujua ni lini serikali itaanza kujenga barabara hii muhimu kwa uchumi wa wananchi wa Kilosa?
Majibu ya swali hilo na barabara hiyo muhimu kwa kweli.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Haule kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusu barabara hii muhimu inayotoka Dumila Kilosa napita maeneo ya Ulaya mpaka Mikumi, niseme tu kimsingi barabara hii imeanza kujengwa, lakini tunaenda kwa awamu. Na Mheshimiwa mbunge unafahamu eneo hili la Ludewa Kilosa ni ambalo sasa tuko nao kwenye mpango wa kujenga kiwango cha lami, na tunaendelea kupendekeza Mheshimiwa Spika katika bajeti inayokuja kipande hiki tutaanza kujenga ili tupunguze uelekeo wa kwenda Mikumi. Kwa hiyo nikombe tu Mheshimiwa uvute subira. Tumejipanga na tunaendelea kujenga kama unavyofahamu ili kuweza kuwaunganisha wananchi hawa wa Mikumi. Na hii njia kwa kweli ni fupi Mheshimiwa Spika, itapunguza gharama, itapunguza muda, lakini pia inapita maeneo muhimu ya uzalishaji na hata maeneo pia kwa ajili ya utalii kwenye maeneo yetu ya Mikumi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ali Kessy.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, tuliambatana naye mpaka Kipili Port. Sasa namuuliza lini usanifu wa barabara ya Namanyere Kipili Port utaanza Mheshimiwa Naibu Waziri?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa John Elias Kwandikwa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kessy kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Spika, nimetembelea eneo hili, eneo la Kipili. Mheshimiwa mbunge na anafahamu yako mambo mengi. Nimpongeze tu kwa kweli kwa kufuatilia mambo, kwa sababu hata hii bandari Kipili kule iko vizuri, tumeona maendeleo mazuri, lakini iko muhimu sasa kuunganisha kwamba tunakuwa na bandari nzuri, lakini tunahitaji pia tuna barabara nzuri ya kuwapeleka wananchi katika maeneo hayo. Lakini tumeona Mheshimiwa Spika pia kuna uchumi mzuri, kuna samaki wanavuliwa maeneo yale, wananchi hao wanahitaji barabara. Nimhakikishie tu Mheshimiwa Kessy kwamba kama tulivyojipanga katika mwaka huu wa fedha tuliitengea fedha kwa ajili ya usanifu, harakati za awali zinaendelea, lakini katika mwaka unaokuja pia Mheshimiwa Spika tutafanya mapendekezo ya fedha ili tukamilishe usanifu na tuweze kuanza kujenga kipande hiki cha barabara kilomita kama 72 hivi kiwango cha lami. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana. Mambo ya ndani ya nchi sasa. Swali la Mheshimiwa mbunge wa Wingwi.
Vitendo vya utekaji kwa watu wasio na hatia na kuwatesa, kuwahujumu na hata kuwaua vinaendelea kukithiri nchini. Je, serikali ina mkakati gani wa kuzuia, kulinda na kuhakikisha inakomesha vitendo hivyo haraka? Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Masauni anajibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nchi wa Mambo Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Juma Kombo Hamadi, mbunge wa Wingwi lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, jukumu la msingi la serikali ni kuhakikisha raia wake wanakuwa salama wakati wote na wanaendelea na shughuli za uzalishaji mali na shughuli nyingine za kijamii kwa amani na utulivu pasipokuwa na hofu. Serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali pale taarifa za utekaji, utesaji ama mauaji zinapotolewa, lengo likiwa ni kuwabaini, kuwachukulia hatua za kisheria watu ambao wanajihusisha na vitendo hivyo. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kutumia taarifa za kiintelijensia imekuwa ikiweka mikakati mbalimbali ya kudhibiti mipango ya wahalifu kwa kufanya operesheni na doria mbalimbali kwa lengo la kuzuia na kukomesha vitendo vya aina hii, ambapo hadi sasa mtuhumiwa mmoja amekamatwa kwa makosa ya utekaji nyara.
Mheshimiwa Juma Kombo Hamad, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, naomba nimuulize masuala mawili ya nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kwamba yapo matukio ambayo yalitikisa sana ya aina hii Tanzania. Matukio haya ni pamoja na kitendo cha jaribio la mauaji ya Mheshimiwa Tundu Lissu, tukio la kutekwa kwa Mohamed Dewji, tukio la kutekwa, kupigwa na hatimaye kuuawa kwa Mheshimiwa Ali Juma Suleiman pale Unguja, matukio ya Kilwa na matukio ya kutekwa vijana 7 pale mkoa wa Kaskazini Pemba, jimbo la Mtambwe. Je, Mheshimiwa Spika, serikali inatuambia kwamba pamoja na matukio haya makubwa na mazito na ya kutisha, ndo ni mtu mmoja tu hadi sasa ambaye amekamatwa na kuchukuliwa hatua. Swala A. Swala la pili, Mheshimiwa Spika, naomba kutaka kufahamu, je, serikali ipo tayari sasa kuunda tume ili kuchunguza matukio haya, kuyabainisha na kuwabainisha wanaohusika na matukio haya ili kuchukuliwa hatua za kisheria?
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, Injinia Hamad Masauni, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jilisho kwa DPP yako ambayo mengine hatua hata zaidi ya hapo na mengine yapo katika hatua za upelelezi. Kwa hiyo kuyazungumzia kwa pamoja matukio ambayo ni tofauti na yana mazingira tofauti inakuwa ni changamoto. Hata hivyo nimthibitishie kwamba kwa sababu swala la upelelezi mchakato, ni imani yetu kwamba matukio haya yataweza kufikia katika hatua nzuri na hatimaye haki itaweza kupatikana. Lakini kuhusiana na hoja yake ya tume, sijaelewa tume ya aina gani ambayo anazungumzia, lakini nataka nimthibitishie tu kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pale ambapo imekuwa ikipokea malalamiko mbalimbali ambayo yanapelekwa katika vyombo vyetu vya usalama kama jeshi la polisi, tumekuwa na utaratibu wa kuunda tume. Kuna tume mbalimbali tumekuwa tukiunda, zimekuwa zikifanya kazi vizuri. Kwa hiyo si jambo geni, Mheshimiwa Spika.
Asante. Swali la mwisho, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa siku ya leo, Mheshimiwa Goodluck Mlinga, mbunge.